Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhkira wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wad-da'wata wad-dalala ala al-khair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawad talabati al-ilm, nawaitu samaa kalami llahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalam al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuh al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea katika mwendelezo wetu wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif katika somo la Usulul Fiqh. Tumeanza kuangalia mukaddima na maana ya usuli na maana ya fiqhi na kuelezea dalili na khitabu na mambo muhimu ambayo yanahusiana na ilmu na jahli na mengineo. Anaendelea anasema usulul fiqhi. Usulul fiqhi almu'tabar fi ta'rifi, yenye kuzingatiwa katika taarifu yake. Anasema awalan turuqul fiqhi almujmala la turuqahu almufassala. Kinachozingatiwa katika taarifu ya usul fiqhi ni zile njia zake za fiqhi za jumla, sio zile ambazo zilizopambanuliwa. Kalbahthi, kazi ya usul fiqhi ni bahthi fi mutlaqil amri, kuwa inapokuja amri lilwujubi haqiqatan, inakuwa ni wajib haqiqatan, sio majazan, haqiqatan. Wa mutlaqun nahi, na kuwa inapokuja makatazo biannahu litahrimi haqiqatan, kuwa ni haramu haqiqatan. Kwa hiyo kazi ya usul fiqh ya kwanza ni kufahamu dalili au kufahamu njia ya kiujumla, sio katika tafsil. Kazi ya usul fiqh, mfano inapokuja aya wa aqimu sala, nasimamisha sala, wao wanachostafidi kutoka aya ile ni kueleza tu kwa hapa ni amri, na kila amri iliyokuwa ni mutlaq ni ya wajibu. Hawaelezi kuwa amri hii inatuamrisha tuswali, la, si kazi ya usul fiqh. Usul fiqh kazi yake ni kujua tu hii ni amri na hii ni makatazo, hapa tunatakiwa kufanya jambo, hapa tunatakiwa jambo fulani tuliache. Hii ndio jambo la kwanza. Wa thaniyan, ya pili, kaifiyatul istidlali biha, namna ya kutolea dalili kwa hizo dalili ambazo za ijmal, namna ya kutolea dalili. Thalithan, jambo la tatu, sifatu man yastadillu biha. Usul fiqh kazi yake ni kuelezea sifa ya mwenye kutolea dalili kwa hizo dalili. Wa huwa almujtahid, naye ni mujtahid. Mujtahid ni mtu aliyofikia daraja ya juu ya ilmu, ambaye anafanya istinbat mwenyewe kutoka Qur'ani na hadithi, na anafahamu fani tofauti ambazo anaweza kutolea dalili, na ana sifa zake maalum zitakuja kuelezwa baadaye. Fahadhihi thalatha, basi mambo matatu haya, hiya alfannu almusamma bihadha allaqab, ndo fani inayoitwa kwa jina hili. Ukiambiwa usul fiqhi, basi ni kufahamu al-adilla alijmalia, dalili zilizokuwa za jumla sio tafsilia, na namna ya kuzitolea dalili na sifa za mwenye kuzitolea dalili ambaye ni mujtahid. Amma adillatul fiqhi tafsilia, ama dalili za fiqhi zilizokuwa tafsilia, zilizokuwa zimepambanuliwa, ka kaulihi ta'ala wa aqimu salah, simamisheni sala, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, wa salatuhu sallallahu alaihi wasallam fil Kaaba, na kusali Mtume sallallahu alaihi wasallam Kaaba, kwenye ndani ya Kaaba, wal ijma', na ijma' ya maulama anna ala anna li binti al-ibni as-sudus, wa bintu al-ibni atapata sudus haithu la asib laha, pale ambapo hakuna muasib wake. Wa qiyasul aruz ala al-burr, na qiyasi ya mchele kwa kutegemea ngano, fi man'i bai'ihi mutafadila, kukatazwa kuuza kwa kuzidiana katika mlango wa riba. Wastishabu tahara, na kusuhubiana tahara, liman shakka fi baqai, kwa mwenye kutia shaka kubakia. Ana uyaqini wa tahara lakini anatia shaka kwa je tahara imebaki au haikubaki. Falaysat min usuli alfiqhi, basi hizi zote dalili hizi za kifiqhi tafsilia sio katika usuli alfiqhi.
Wa innama yudhkaru ba'dhuha, na hakika zinatajwa baadhi yake, fi kutubihi, katika vitabu vya usul fiqh, litamthil, kwa ajili ya kutolea mfano tu ndio tunatumia aya hizi au masail haya. Wanadharu fiha, ama kutizamwa dalili hizi tunazitizama katika usul fiqh, inama huwa wadhifatul faqih, ni kazi ya mtu wa fiqh, sio usul fiqh. Fa innahu yatakallam ala anna al-amra fi nahwi wa aqimu as-sala lilwujub, kwa mtu ambaye anashughulika na ilmu hii kazi yake anapoona aya wa aqimu sala, simamisha sala, kazi yake ni kujua amri iliyokuwepo hapa ni ya wajibu tu. Wanahi fi qawlihi ta'ala, na makatazo yaliyokuwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu la taqrabu zina litahrim, bikhilafi al-usuli, kinyume cha usul, mtu wa usuli, fa innahu inma yatakallamu, yeye atazungumzia ala muqtada al-amri wan-nahyi, kuzungumzia amri hii inapelekea nini au makatazo haya inapelekea nini, min ghairi nadhar, bila kutizama ila mithali khas, mfano maalum. Wao kwao ni kushughulika na ile qaida iliyokuwa ni ijmali, kwa mutlaqul amr lilwujub, kwa amri ikija tu ni wajib, mutlaqun nahi litahrim, kwa ikija makatazo ni haram moja kwa moja. Lakini kuwa kuzungumzia kwa aya hii inahusu mlango fulani au inahusu, sio kazi ya usul fiqh, bali ni kazi ya fiqh. Anasema abwabu usul fiqh, milango ya usul fiqh ambayo ataieleza humu japo kwa ufupi. Anasema yashtamilu ilmu usul fiqh, inakusanya ilmu usul fiqh ala abwabi mutaaddida, milango tofauti. Wahiya, nayo ni aqsamul kalam, vigawanyo vya maneno, al-amri wanahi, na makatazo, al-am, kitu kilichokuwa am na khas, al-mubayyan, al-mujmal, iliyokuwa iliyobainishwa, iliyokuwa ni ijmal, al-dhahir, al-muammal, dhahir iliyokuwa katika nasi na muawwal, af'alu sahibi sharia sallallahu alaihi wasallam, matendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nasikh, al-mansukh, al-ijma', al-akhbar, hadithi, al-hadar wal-ibaha, uharamu na uhalali, al-qiyas, tartibu al-adilla, mpangilio wa dalili, wasfu al-mufti, sifa ya mwenye kutoa fatwa, wasfu al-mustafti, sifa ya mwenye kutaka kujibiwa swala lake au mwenye kutaka fatwa, al-mujtahid. Milango hii 20 ndio amesema ni katika milango ya usulul fiqh ambayo na yeye mwandishi rahimahullahu ta'ala ataieleza kidogo kidogo pale ambapo ataieleza, na sisi pia tutaielezea vile ambavyo ameieleza mwandishi rahimahullahu ta'ala. Tunaishia hapa darasa yetu, tunajaribu tusirefushe sana ili tusiwachoshe wale ambao wanafuatilia hizi darasa kwa kusoma na kufahamu, na wachukue kipande kidogo kidogo, na inshallah tutakuja kuanza mlango wa kwanza wa usul fiqh ambayo ni aqsamul kalam. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani'in wa la taqta'na 'anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayidina Muhammad bil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.